Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema hii ya leo, siku mpya, sehemu nyingine na huku kwetu kwingine ni bado ni Jumatatu. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa hii neema ya kutuwezesha tena kukutana kwa ajili ya neno lake na maombi. Habari za asubuhi na habari za kushinda. Tutaenda kuangalia au tutaenda kuomba maombi ya kwenda kumwambia Mungu atufute machozi, atufute machozi, atuondolee kilio, atuondolee vilio, atuondolee mauti, atuondolee kuharibika au namna yoyote ya uharibifu katika safari yetu ya maisha, sababu maisha ni safari. Siku zote mwanadamu anapokuwa anapitia hali ngumu yoyote ile, hali ngumu ambayo mwanadamu anaipitia au anapita katika vitu vigumu au katika mapito magumu, mara nyingi kuna namna inatokea, kuna vitu vinavumilika na kuna namna nyingine mtu anachoka, anashindwa kuvumilia, anashindwa kuvumilia kwa hali ya kukaa kimya, anafikia mahali analia, hata kama hatalia watu wamuone, lakini akikaa peke yake akitafakari analia, kwa sababu ukiona umefikia level ya kulia jambo, moyo umeshindwa kubeba jambo, unafika mahali kulia kunakuwa kama msaada. Na ndio maana unakuta wakati mwingine akilia ndio anavuka au anapata nguvu, uchungu unamwachia. Kulia, usipolia inakuwa kama mzigo ndani yake, kinakuwa kama kitu kimemfunga ndani yake, inakuwa kama donge fulani limekaa ndani yake na linaumiza, linatesa. Lakini akilia ni kama vile amelilize kitu fulani kinamwachia, hali fulani ya uchungu inamwachia. Haleluya! Ndio maana hata wanaosahau haraka kwenye msiba ni wale wanaolia sana. Nakumbuka nikiwa sekondari, kuna dada mmoja tusoma naye alikuwa anaitwa Mariam. Akaitwa Mariam nani yule sikumbuki. Alikuwa anakaa Magomeni, Mkwajuni, Kinondoni Mkwajuni. Nilisoma Zanaki. Sasa alifiwa na mama yake. Tukaenda kwenye msiba. Yule dada alikuwa analia kwa sababu kwanza shuleni alikuwa anapenda, anakuwa kama anapenda kama vile mbabe mbabe fulani hivi. Sasa mtu kama yule unamkuta analia, ujue huyo amemfika. Alilia. Hey, sijawahi kuona. Yaani alilia yule dada. Siku tumeenda siku ya msiba anapiga makofi. Yaani alilia, mtu wa Morogoro utafikiri Mnyakyusa. Nilikuwa nawaza, nasema sasa huyu akirudi darasani tutaweza kuongea naye tena kama zamani? Mbona kama mimi nitaanza kumuogopa, yani nitaogopa hata kusoma kutaja story yoyote inahusu mama, kwa sababu naogopa sijakalia hivi alivyolia. Alienda kuzika huko Morogoro, akarudi yule yule wa zamani, kama ambavyo hatujasikiaga habari za msiba. Yule yule wa zamani, yani yule yule anatokea huku anacheka, alikuwa anapenda kucheka, anatokea huku anacheka, anafanya mizaa, anafanya hivi, anacheza, yule yule. Kwa hiyo alitua mzigo, hana cha kulia tena.
Hata kama atamkumbuka mama yake, atamkumbuka tu. Lakini wale ambao wanakuwa wamefunga roho, siku akija kukumbuka ili atoe kile kilichokuwa ndani yake, atalia sana na hata kutokea wa kumnyamazisha. Kwa hiyo kuna mambo mengine magumu tunayapitia kiukweli kabisa hayabebeki kirahisi kulingana na Mungu alivyotuumba wanadamu. Hatuwezi kubeba vitu vigumu, vigumu sana. Unakuwa ni kama mtu uliyebeba mzigo mzito, kama umebeba dunia yote na duara lake kichwani mwako, kulingana na ule ugumu au yale magumu unayoyapitia. Kibinadamu hakuna ambaye unaweza kumfuata akakusaidia, na kwa akili zako umefika mwisho, umefika mwisho kabisa. Lakini Mungu pekee ndio ambaye tunataka kumjifunzia hapa na kumtumia yeye, kwamba katika hali hiyo yeye peke yake ndio anaweza kutusaidia. Ukisoma Zaburi 42 mstari wa 3, Daudi anasema machozi yangu yamekuwa chakula. Huyu alikuwa sio Daudi, alikuwa Wakorahi. Anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku. No, ni Daudi. Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Ukisoma hapa utagundua kwamba kuna kipindi kigumu ambacho mwanadamu kama mwanadamu anapitia. Ni kipindi kinachokuwa na maumivu makali. Yaani naweza nikaongea hichi kitu wewe ukawa hujawahi kupitia hii hali hata unielewi. Lakini kuna hali waliopitia hali ngumu wanaweza kuniunderstand. Kinakuwa ni kipindi chenye maumivu makali sana ambayo yanaweza kueleweka kwa yeye anayoyapitia, au mtu mwingine anaweza aka-understand ni aliyewahi kupitia hali kama hiyo. Maumivu makali ambayo yanamfanya mwanadamu kama mwanadamu kwa hali ya kawaida aone hakuna msaada, au sio kuona tu, kusiwepo na msaada wa kumtoa hapo. Maumivu makali sana. Huyu mtu anasema machozi yangu yamekuwa chakula, maana yake analia 24/7. Machozi yake yamekuwa chakula. Yaani ile machozi yanatiririka, yanaingia mdomoni, yanachanganyika na makamasi, yamekuwa chakula chake. Anasema mchana na usiku. Unaweza ukapitia vitu vigumu mpaka unawaza imekuwaje, what is this? Hivi kumbe kulikuwa katika maisha kuna kipande kitapita kitakuwa kama hichi. Yaani kuna na hapo kakipande kila mtu amewekewa. Yaani kuna kakipande fulani, na unaweza ukawekewa vipande kama hivyo vikaachana achana, lakini vikawepo au vikawa vinazidiana. Yaani kuna kakipande fulani unapita, ni kama vile safari ya treni, alafu unapita kwenye andaki, alafu unakuja kupita kwenye mwanga tena unaendelea. Na kama umeokoka katika hali hii, neno litakalo watoka watu wa dunia ni Mungu wake yuko wapi? Hatuonyeshi Mungu wake. Na hali hii imewafanya watu wengi sana washindwe kwenye wokovu, waishie njiani kwenye wokovu, wapotee kwenye wokovu, kwa sababu shetani naye anamhubiria. Watu wanakuonaje? Watu wanakuelewaje? Wewe si ulijifanya umeokoka, So umetangaza kabisa unaokoka. Na wanakuonaga hata wenzako, kama ni wapangaji wenzako, kama ni rafiki zako, unawaambia siku nyingine mimi sipo, naenda kwenye mkesha, si naenda kwenye vitu gani? Lakini anasema pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Anapitia wakati mgumu na watu wamemshadadia kwamba Mungu wake yuko wapi, kiko wapi? Si ameokoka yule jamani. Yesu ndo anayetutiaga moyo, anayetuambiaga hivi na hivi na hivi, lakini leo hii Mungu wake yuko wapi? Ukisoma Isaya 25 mstari wa 9, wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Haijalishi hali hiyo ngumu unayoipitia, ni Mungu ameruhusu kama jaribu, kama mapito, au ni adui ameamua kukushambulia, ila Mungu ameahidi kukufuta machozi. Ameahidi kukufuta machozi. Ameahidi kuepusha kila mauti, kuepusha mabaya yoyote yasiwe juu yako. Haleluya. Anasema katika siku hiyo watakuja kusema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu. Huku anasema machozi yamekuwa chakula mchana na usiku, na wapo ambao wanasema yuko wapi Mungu wake? Lakini hapa tunaona anasema Mungu akishakuja kukufuta machozi sasa, katika siku hiyo hao hao waliosema yuko wapi Mungu wake ndio hao watakaosema tazama, huyu ndiye Mungu. Nyinyi mtaona Mungu wenu amekuja, mtasema tazama, huyu ndiye Mungu wetu. Lakini nao waliosema Mungu wake yuko wapi, kipindi naona mtafuta Mungu, unapita katika magumu na wewe moyoni unajiuliza, jamani, Mungu mbona kakaa kimya? Lakini utafika mahali utasema huyu Mungu ameshakuja, na watu watasema tazama, yule ni Mungu wake. Mungu uliyemngojea ili akusaidie atakuja na atakusaidia. Ngoja nikwambie, sio rahisi kuvumilia hali ngumu wakati unapitia wakati mgumu. Tunaposema uvumilivu, maana yake uvumilie ukiwa chini ya uvuli wa Bwana, ukiwa chini ya kuomba, ukiwa chini ya kutafakari, ukiwa chini ya kutafuta uso wa Bwana. Yaani vumilia katika ile hali ya maombi, japokuwa unaona kama nothing happened, lakini endelea kuvumilia. Hatumaanishi uvumilie tu kaa hivi maumivu afu umekaa tu hivi. Lazima utakata tamaa, lazima utachoka. Lakini unapoendelea kuomba, kuna neema ambayo inakuondolea kuchoka, ambayo inakupa nafuu, ambayo inakupa nguvu, inakutia nguvu, ambayo inakwambia like endelea, endelea, endelea. Lakini ukikaa hivi hivi kwa sababu unapitia kwenye hali ngumu, hata kama Mungu anaona na anajua, wewe endelea kukaa na kuvumilia katika hali ya kimungu. Ndio maana huyu anasema ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, nothing else. Huyu peke yake ndio tuliyemngoja, amekuja, ndio huyu tuliyekuwa tunamngoja. Anasema na tushangilie, tufurahie wokovu wake. Utafika wakati wa kushangilia na kufurahia wokovu wa Bwana. Utafika wakati wa kuona mkono wa Bwana. Kila chenye mwili kitaona, kila chenye mwili kitashuhudia, kila chenye mwili kitajua kwamba Mungu amejifunua kwako, Mungu amekuja kwako. Haijalishi waliona kama Mungu hayupo, wakasema Mungu wake yuko wapi, lakini Mungu atakuja katika siku hiyo, watasema tazama, huyu ndiye Mungu wetu. Itamani hiyo siku ije, itamani hiyo siku kwenye maisha yako ya kusema tazama, huyu ndiye Mungu wetu, amekuja, nilimngojea naye amekuja. Mpendwa, hakuna anayemngoja Bwana hatamuona. Haijalishi atachelewa kwako wakati gani, lakini endelea kuamini. Usistopishe maono yako, usistopishe feeling zako, usistopishe imani yako. Watu wengi wanailazimisha imani kustop. Ili jambo nimeliombea sana, Bwana hajatenda. Anaanza kufanya vice versa, anatafuta lingine anafanya. Unakosea, unakosea. Tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21 sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5 unasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye afanyaye maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na ni kweli. Hii prayer point, nje ya kuomba kuhusu kufutwa machozi, mimi waga natumia mstari wa 4 na wa 5 naunganisha na ule mstari wa Isaya 54 ule unaozungumza kwamba msiyakumbuke mambo yote yaliyokwisha ya kwanza, tazama nitafanya jambo jipya. Huwaga napataga ufunuo mkubwa sana. Huyu ni Mungu ameahidi kufanya maskani kwenye mioyo yetu na kutembea na sisi, na ili ahadi hii iweze kutimia, tunapaswa kumsogelea sana Mungu kwa ajili ya kuishi kufuata neno lake. Anasema atafuta machozi, ataondoa mauti, ataondoa kilio, ataondoa maumivu. Anayesema hivi ni Mungu, ataketi pamoja na sisi. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba tunapopitia hali kama hii, tutafute kuketi pamoja na Bwana ili aanze kukufuta machozi. Hakuna mtu anaweza kukufuta machozi unarukaruka. Hata mtoto tu mwenyewe utakuta tunataka tumfute mdomo, tunamkamata kwanza, ah, sogea hapa. Au unamfuta makamasi, sogea hapa. Kwa hiyo Mungu lazima aketi na wewe. Sasa anaketije na wewe? Lazima ujitambue kwamba anahitaji kuketi na wewe.
Aanze kukufuta machozi, aanze kutoa mauti yoyote iliyokuwa imeinuka juu yako. Sio lazima mauti iwe ya kufa, lakini kuna vitu vilivyokuwa vinatakiwa vife kwenye maisha yako. Mauti ikiingia katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaona mauti kwenye ulimwengu wa roho, usidhanie kwamba wewe ufe. Mauti nyingine ni ya vitu kufa, ya kuua vitu, ya kuharibu vitu. Inaleta uharibifu, inaleta kuwa break my relationship, inaharibu financial, inaharibu afya, namna hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kinachotupasa kubadili mfumo wetu pindi tunapopita katika mambo magumu. Lazima yani akili yako iclick, usiwe mtu wa kupenda kupanic. Yani omba sana Mungu akusaidie hilo. Katika hali yoyote ya maisha ya kiroho, sio tu maisha ya wokovu, maisha ya kiroho, kupaniki kusiwe mbele kwako. Yani ukiwa mtu wa kupaniki, mambo ya kiroho yanaenda taratibu, yanahitaji usikivu sana wa rohoni. Kwa ukiwa ni mtu wa kupaniki, utapishana na Mungu, utafanya kivyako na Mungu, hautafuata kanuni ya Mungu. Kwa hiyo lazima uwe mtulivu sana ili uweze kuelewa adui anayekushambulia yuko wapi. Ukiwa mtu wa kupaniki, utakimbilia upande wa adui, ndio utachomwa chomwa huko, alafu kumbe ulitakiwa ukwepe, kwa sababu huyu ni mtu wa kupaniki. Kanuni ya kiroho haihitaji kupaniki kabisa, haihitaji kupaniki, yani inahitaji hata usikie kitu gani, tulia, tambua ni adui ni nini au ni mimi mwenyewe nimesababisha. Tulia, umsikie Mungu anakuambia, ingia magotini kwa toba, ingia magotini kwa kitu gani? Ukishajua hapo, umemuini shetani pakubwa sana. Haleluya. Ngoja nimalizie hapa tu. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa ni kuamini kila neno litokalo kwa Bwana. Soma maandiko, utakutana na neno linakutia moyo, neno linakuinua na kukusimamisha tena. Mimi neno langu kubwa ambalo lilikuwa liko kichwani kwangu kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Yaani huwaga naamini hivyo. Yaani wherever niombe nigalegale afu kitu kisiwezekane, bado imani yangu ni kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Yaani hichi sio kwamba either nimekosea sehemu fulani au sio wakati wake, lakini naamini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Yaani hicho naamini. Anasema tusiyakumbuke mambo ya kwanza, tazama nitafanya jambo jipya. Na hapa anasema kwenye mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Yeah. Yaani wewe unapitia vitu vigumu, yeye anaviona kama ni vitu vya mwanzo, vimeshapita, havitakuwa tena. Wewe unalia sijui mimi, yani wameshaniambia sijui lini nilipewa sijui nini. Ah, nakwambia hivyo ni vya mwanzo, hebu acha, mimi nafanya vitu vingine. Haijalishi walikwambia nini, haijalishi walikudharau, haijalishi walikukatisha tamaa, haijalishi walikushambulia matusi, walifanya nini, mimi naanzisha vitu vingine. Mstari wa 5 anasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya mambo yote kuwa mapya. Yaani aliyeketi kwenye kiti cha enzi ni nani? Ni Mungu. This is God. Kumbuka hichi ni kitabu cha Ufunuo. Na yeye aketie kiti cha juu. Unaweza ukasema kwa sababu ile Isaya ni ya Agano la Kale, lakini Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano Jipya imekuja kugongelelea msumari, amini muhuri kwa Agano la Kale. Anasema na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Yaani yote unayoyapitia wewe, yote ambayo unaona kwako yamekaa kama msumari unakuchoma choma, yote yaliyokaa kwako kama mawe yenye moto yenye joto kali, anasema nitayafanya kuwa mapya.
Akaniambia andika. Mungu akisema andika, maana yake ndani ya vibao vya moyo wako andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Yaani ni yatakiwa kuaminiwa na maneno haya ni ya kweli. Hatuwezi kuvumilia hali yoyote bila kuomba na kumtumaini Mungu. Vinginevyo tutaishia njiani. Haleluya. Ngoja nimalizie tuombe. Nisome tu Zaburi hii moja ya 126 mstari wa 5 na wa 6. Anasema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha achukuapo miganda yake. Anaenda kupanda huku analia. Kwa hiyo maombi yako wakati wa mahali ngumu ni kama unapanda mbegu, utakuja kubeba mavuno kwa furaha, kwa furaha. Mungu yuko karibu na sisi. Mungu yuko karibu na waliovunjika moyo na waliopondeka moyo. Achilia, haijalishi unapitia hali gani ngumu, usiumize kichwa. Tumaini lako liwe kwa Bwana. Hata kama unapitia changamoto gani, endelea kumtumaini yeye. Atakujibu sawasawa na haja ya moyo wako. Atakujibu tu sawasawa na haja ya moyo wako. Haleluya. Twende tukaombe. Twende tukaombe. Mimi sijui una kitu gani unapitia. Sijui kitu gani kwako kimekuwa ni hali inakusumbua kwa muda mrefu. Sijui ni kitu gani ambacho kinakusumbua. Ni kimekuwa kama kidonda, kimekuwa kama maumivu, kimekuwa kama kitu kimekung'ang'ania. Umeomba sana, umekitolea sadaka, umefunga na kuomba, lakini unaomba kama ukikikumbuka kinakunyima raha, kinakunyima raha. Na ukiangalia upande wa pili, adui kama bado anajitamba, anajisifu. Mungu anasema atafanya vyote kuwa vipya, atakufuta machozi, atafanya vyote kuwa vipya. Adui unayemuona leo hutamuona tena. Mungu atakupigania na wote nyamaza kimya. Usivunjike moyo, usihuzunike, amini Mungu yupo. Na kama nilivyokuambia, yapo mambo magumu mwanadamu hawezi kuyabeba kwa kawaida, hawezi, ni kwa neema ya Mungu tu. Lakini tazama Mungu maneno anayosema, atakaa pamoja na wewe, atakufuta machozi. Hata kama hilo jambo ulilia sana, sasa hivi umenyamaza, lakini bado unahitaji haki yako. Usiache haki yako ikapotea bure. Usifanye mazoea na kitu ambacho unaona hukupaswa kuwa nacho. Hukupaswa kuteseka katika hiyo hali. Hukupaswa kupita katika hiyo hali ngumu. Yuko Mungu wa kututetea. Yuko Mungu wa kutupigania. Yupo Alfa na Omega, mtetezi wa kweli, Mungu mwenye nguvu. Twende mbele za Mungu, mwambie Bwana, kama ulivyosema neno lako, utatufuta machozi. Wewe ninayekutegemea, njoo tokea sasa hivi Bwana, na ijulikane kwamba Mungu wangu umekuja. Nirejeshee furaha, nirejeshee amani ya mwanzo, niondolee huzuni, niondolee maumivu makali. Nimekutumaini wewe Mungu peke yako, sina mtu mwingine ninayemtumaini. Adui zangu wasijisifu kwa kunishinda. Adui zangu wasijisifu kwamba wameniweza. Adui zangu wasijisifu kwamba wamenitawala. Mwambie Mungu aingilie kati. Mwambie Bwana aingilie kati, aje kukufuta machozi, aje kuondoa mauti, aje kuondoa maumivu, aje kuondoa vilio kwenye maisha yako. Omba kwa kumaanisha unapoenda kuomba mbele za Bwana. Asante Mungu wetu, Baba wa rehema mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. E Mungu uliye hai, Baba, tunakuja mbele zako majira haya Mwokozi. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako majira haya Mwokozi wetu, tunakuja mbele zako Simba wa Yuda, hakuna kama wewe Mfalme. Baba, tazama katika hali zetu tunazopita, kuna mengine Bwana hayaonekani kwa macho, lakini ndani ya mioyo yetu yamekuwa ni uchungu, yamekuwa ni maumivu, yamekuwa ni kilio, yamekuwa ni maumivu mabaya, yamebeba aibu, yamebeba huzuni, yamebeba vitu vigumu. Riko sitarabasa. E Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu wa Israeli, tunaomba kwa wingi wa rehema na neema zako Bwana, jifunue kwa namna ya tofauti, jifunue kwa namna ya tofauti, jifunue kwa namna ya tofauti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo lenye nguvu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu Bwana, onekana Mungu wetu na Baba yetu, onekana kimbilio la kweli, onekana katika hali ngumu Bwana, tunakuita ukapate kuonekana katika hali tunayopitia ya maumivu, katika hali tunayopitia ya mzigo mzito, katika hali ngumu tunayoipitia Baba, ingilia kati ili amani yako ikapate kutawala Bwana. E Bwana, tunayekungojea siku zote, Mungu tunayekungojea siku zote, Alfa na Omega tunayekungojea siku zote, kwa jina la Yesu Kristo Baba, jifunue katika mahitaji yetu Baba, jifunue katika mahitaji yetu. Mungu wa rehema, jifunue katika mambo yetu mengi ambayo Bwana tunalitumaini jina lako. Tunahitaji neema yako peke yako Bwana, tunahitaji neema ya kuvushwa na wewe Mungu, tunahitaji neema ya kuweza kuvumilia kukaa katika hali hii Bwana. Umesema tazama, utafanya mambo mapya. Fanya mambo mapya ndani yetu, fanya vitu vipya ndani yetu Bwana, fanya mambo mapya katika njia zetu, fanya mambo mapya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, fanya mambo mapya Yesu, fanya mambo mapya Bwana. Riko satarabasi. E Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, Bwana fanya mambo mapya, uthibitike kuwa wewe ni Mungu Bwana, hata wanaotucheka, hata wanaotudharau, hata wanaosema Mungu wao yuko wapi, Bwana wakuone waziwazi, wakuone waziwazi, waseme kweli Mungu wao ameshuka, kweli Mungu wao amekuja kuwasaidia, kweli Mungu wao Bwana. Neno lako linasema waliopanda kwa machozi watavuna kwa kelele na shangwe Bwana. Oh, wataenda wakiwa na mbegu wanalia, lakini watarudi na makanda wakiwa wanafurahi, kwa kuwa watavuna kwa furaha. Mungu wa rehema, Baba, tunaomba kwa wingi wa rehema zako, tunaomba Bwana kwa wingi wa rehema na neema zako, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu yako Yesu ya thamani, na kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu Baba, e Mungu, ingilia kati Bwana, ingilia mapito tunayoyapitia. Tunahitaji neema yako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu zako Bwana, za kutuvusha, za kutuwezesha, za kutuwezesha. Amani yako ikazidi kusimama. Mungu, kaondoe mambo yote Bwana, adui aliyoyapanda kama maumivu, adui aliyoyapanda kama hila, adui aliyoyapanda kama vita, katika jina lako Yesu Kristo. E Mungu mtakatifu wa Israeli, jemedari wa majemedari, mwamba usiyeshindwa, kimbilio la kweli, mtetezi wa kweli, e Mungu wetu jemedari, simama na kuonekana, simama na kuonekana, simama na kuonekana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu ya thamani, simama Bwana na kuonekana. Tuvushe moja moja, tuvushe moja moja, tuvushe moja moja, tuvushe moja moja Baba, tuvushe Baba wa rehema moja moja. Oriko sita rabasa, kwa neema yako na uweza wako Bwana, kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Mwokozi, tuvushe moja moja Bwana Yesu, tuvushe moja moja, kimbilio la kweli, Tuvushe moja moja, mtetezi wa kweli, kamata kila mmoja mtoto wako Bwana, keti pamoja nasi kama ulivyosema, utaketi pamoja nasi kwenye maskani yako Bwana, ili utufute machozi Bwana, ili utufute machozi Bwana, ili utuondolee vilio Bwana, ili utuondolee maumivu Bwana, ili utuondolee mauti Bwana, ili utuondolee uchungu. Ribo satarabasa riko rabasintarabasia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho wako Baba, na kwa neema yako iliyo kuu, tunalihitaji jina lako Bwana, tunakuita Mwokozi wetu, tunakuita Mungu wetu, tunakuita mtetezi wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Baba asante, oh Baba asante, oh Baba asante, oh Baba asante, katika jina la Yesu, kwa neema yako, kwa upendo wako Bwana, kwa uzuri wako Mwokozi, usikae kimya kwa ajili ya neno lako, usinyamaze Bwana. Tunahitaji kukuona, tunahitaji kuona ukuu wako, tunahitaji kuona neema yako, tunahitaji kuona nguvu yako, tunahitaji kuona mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Neema yako Bwana ni kuu sana. Usinyamaze majira haya, maana unasema tuandike neno lako ni amini tena ni kweli, neno lako ni amini tena ni kweli. Katika jina la Yesu utatuvusha kututoa mabondeni, utatuvusha kututoa mashimoni, utatuvusha kututoa njia panda, utatuvusha na kututoa maporini, unatuvusha na kututoa kwenye misitu migumu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali pasipo na njia Bwana, utafanya njia Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ni kubwa Bwana, upendo wako ni mkuu Bwana, sifa, heshima na utukufu zote ni zako Bwana. Tunalitukuza jina lako Mwokozi, endelea kujifunua katikati yetu Bwana, maana hakuna aliyekuja kwako akashindwa. Kwako hakuna kushindwa Bwana Yesu, kwako hakuna kushindwa Mungu wa mbinguni, kwako hakuna kufeli Bwana, kwako hakuna kushinda Mungu kushindwa, katika jina la Yesu. Kwako kumejaa ushindi, kwako kumejaa ushindi. Unasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani lililo gumu kwako? Hakuna lililo gumu kwako, hakuna usiloliweza wewe Bwana, hakuna lililo gumu. Mungu wa Israeli, wewe Mungu usiyekwama, wewe Mungu usiyeshindwa, wewe Mungu usiye na mashaka, kwako hakuna lililo na mashaka. Kwako mashaka hayapo Bwana, kwako mashaka hayapo Bwana, kwako kubahatisha kwako Bwana, kwako ukisema umesema, katika jina la Yesu. Maana hakuna wa kubadilisha neno lako, maana hakuna wa kupindua neno lako, maana hakuna wa kuhoji neno lako Bwana. Ukisema milango inafunguka. Mungu wa rehema, ukisema mvua inanyesha. Erabosi kariko rabasi. Mungu, ukisema jua linasimama. Bwana, ukisema silaha zinakaa kimya. Oh Bwana, ukisema giza linashuka. Mungu, ukisema mwanga unatokea. Oh Bwana, ukisema umesema wewe mfalme, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Tunaye kutumaini mahali hapa, tunaye kuabudu mahali hapa, tunaye kutukuza mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni zako Baba. Achilia ile neema ya kuvushwa Baba, achilia ile neema ya kuinuliwa Baba, achilia ile neema ya kutolewa kwenye mambo magumu. Mungu, tutoe kwenye mitihani migumu. Mungu, fanya njia pasipo na njia. Yale yaliyokuwa yameshindikana kwa wanadamu, kwako Bwana yakawezekane, kwako Bwana yakawe, kwako Bwana yakatokee, kwako Bwana yakawezekane, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante tumaini la kweli, asante Mungu wa kweli, asante Alfa na Omega, asante kimbilio la kweli. Sifa, heshima na utukufu ni zako. Tunaachilia zote kwako Baba, tunaachilia kwako zote Mwokozi. Unastahili sifa Baba. E Mungu wa rehema, tembea, tufute machozi Bwana. Tumelia sana Mungu wa rehema, tumelia Bwana wa mabwana, tumelia Mungu wa rehema. Usikae kimya Bwana, usinyamaze Mungu wetu. Bwana wa mabwana, neno lako linasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya, msimwache Bwana awe kimya, mkumbusheni Bwana usiku na mchana, katika jina la Yesu. Baba, tunakukumbusha, Baba, tunakuita, Baba, tunalitukuza jina lako. Usinyamaze kimya Bwana, usitulie Mungu wa rehema, usikae kimya Mtakatifu wa Israeli. Jifunue katikati yetu, jifunue tuone ukuu wako, jifunue tuone nguvu zako, jifunue tuone uweza wako, katika jina la Yesu. Asante kwa neema, asante kwa upendo, asante kwa uzuri wako. Hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema. Baba, asante kwa uzuri wako. Baba, asante kwa upendo wako. Baba, asante kwa kutupa neema ya neno hili, maana neno hili ni uzima, maana neno hili ni ngome, maana neno hili ni msaada, neno hili ni la kutuinua, la kutupeleka viwango vingine, viwango vingine vya ushindi, viwango vya kupewa habari mpya, viwango vya kupewa mambo mapya, viwango vya kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu na Mwokozi wangu, ninaliinua jina lako na kukutukuza. Sifa, heshima na utukufu ninaendelea kurejesha kwako wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru wote walioweza kujiunga na Zoom. Karibuni sana kwenye Zoom. Hata wewe ambaye utafuatilia rekodi hii YouTube, lakini karibu sana Zoom ambayo inakuwa live saa za Afrika Mashariki saa 12 asubuhi na saa za Canada na Marekani Eastern Time ni saa 5 na Central Time ni saa 4, Pacific Time ni saa 2 ya usiku. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen.